Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Iran inasema kwamba ikiwa yatakuwepo mazungumzo kati yao na Marekani yatategemea dhamana dhidi ya mashambulizi. Iran inasisitiza kupatiwa dhamana madhubuti kwamba hakutakuwa na mashambulizi ya kijeshi dhidi ya ardhi yake kabla ya kurejea kwenye meza ya mazungumzo na Marekani. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa mambo ya nje Majid Takhti Ravanchi katika mahojiano na kituo cha televisheni cha kitaifa cha Habertürk cha Uturuki mnamo siku ya Jumamosi kufuatia duru ya pili ya mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Iran na Troika ya Ulaya, yaani Ufaransa, Uingereza na Ujerumani, yaliyofanyika siku iliyotangulia mjini Istanbul. Mkutano huo wa faragha ulidumu kwa zaidi ya saa 3 ukihudhuriwa na manaibu mawaziri wa mambo ya kigeni Takht Ravanchi na Kazem Gharibabadi pamoja na wawakilishi waandamizi kutoka mataifa hayo matatu ya Ulaya. Kikao hicho kilikuwa ni mwendelezo wa kikao kama hicho kilichofanyika Mei 16 katika jiji hilo. Takht Ravanchi amesema mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja baina ya Iran na Marekani yalikuwa yakifanyika kupitia usuluhishi wa Oman, wakati ambapo utawala wa Israel ulianzisha mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo baadaye Marekani iliamua kuungana nayo. Amesisitiza kuwa hujuma hiyo ilikuwa ni usaliti wa diplomasia na shambulizi dhidi ya diplomasia. Amesisitiza kuwa kwa kuzingatia nukta hiyo, kabla ya kuanza duru mpya ya mazungumzo na Marekani, ni lazima tupatiwe dhamana kwamba hatutakumbwa tena na mashambulizi ya aina hiyo. Ni muhimu kwetu kuhakikisha kuwa hawataisaliti diplomasia kwa mara nyingine tena. Amesisitiza kuwa mazungumzo hayo yanapaswa kuzingatia kanuni ya ushindi kwa pande zote, na amesisitiza kuwa Iran haitokubali aina yoyote ya kulazimishwa kutoka kwa Marekani. Iran na Marekani zilifanya duru 5 za mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu mpango wa nyuklia wa amani wa Teheran kabla ya Juni 13, wakati ambapo Israel ilianzisha mashambulizi ya kichokozi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kuwaua makamanda waandamizi wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia pamoja na raia wa kawaida. Katika sehemu nyingine ya mahojiano hayo, Takht Ravanchi alisema kuwa wakati wa mazungumzo ya Ijumaa, Iran na nchi tatu za Ulaya walijadili vipengele vya kiufundi vya mpango wa nyuklia wa Iran na suala la kuondolewa kwa vikwazo, huku Iran ikisisitiza tena kuwa urutubishaji wa uranium ni kipengele kisichoweza kutengwa katika makubaliano yoyote ambayo Marekani itakubali kuingia na Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.